Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa tunakumbushana mambo mbalimbali. Leo tutakumbushana namna ambayo Muislamu anaweza akapata riziki zake katika njia iliyokuwa nyepesi. Ni hali ya kawaida kila mwanadamu kwenda mbio kwa ajili ya kutafuta riziki zake. Wakati mwingine riziki zinakuwa ngumu, mambo yanakuwa mazito, biashara zinakataa, lakini sisi kama Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa maelekezo ya namna gani na mambo gani ya kufanya pale tunapokutana na hali hiyo. Lakini kwa bahati mbaya, wengine kwa kutokufahamu wanaingia katika ushirikina, wanaingia katika kula riba, wanaingia katika dhulma, wanaingia katika uwizi kwa kuacha mwongozo uliokuwa sahihi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakumbushana walau mambo manne ambayo kama tutayashika mambo haya yanaweza kuwa sababu ya sisi kupata wepesi katika riziki zetu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim amesema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laiti kama watu wa mji, watu wa nchi, watu wa sehemu, watu wa kijiji watakuwa wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia baraka, atawatilia baraka kutoka mbinguni na kutoka ardhini. Hii inatufundisha mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine katika nchi zetu na katika maeneo yetu, katika miji yetu, tunapoona kwamba riziki zetu zimekuwa ngumu, uchumi umekuwa mgumu, hali zimekuwa mbaya, ni kwa sababu hatumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kwa sababu hatumchi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukishikamana na mambo haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia wepesi kama anavyotuthibitishia yeye mwenyewe pale aliposema, waman yattaqillaha, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah humfanyia wepesi mambo yake, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, na Allah humpa riziki zake katika njia ambayo ye mwenyewe haifikirii. Kwa hiyo hapa tunajifundisha mambo mawili. Jambo la kwanza, ikiwa wataka riziki zako ziwe nyepesi, mambo yako yawe mepesi, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu ambalo tumefundishwa sisi Waislamu na Qur'ani ni Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotuelezea kuhusu Nabii Nuhu alipokuwa akiwaambia watu wake, aliwaambia fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu, kwani hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe. Yursilu samaa alaikum midrara, pale mtakapomuomba msamaha na Allah akawasamehe, basi atawaleteni mvua kutoka Mbinguni mvua ambazo zitanyesha kwa mfululizo kwa utaratibu mzuri. Wayumdidkum bi amwalin wa banina wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara. Hii itawasababishia nyinyi mutapata mali nyingi sana, mutapata watoto, mutapata mito, mutapata neema za aina mbalimbali. Hapa tunajifundisha jambo la tatu, nalo ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Na jambo la mwisho, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokelewa na Anas bin Malik, Mtume anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule mwenye kupenda kukunjuliwa riziki zake, wayansa lahu fi atharihi, na anayependa kutiliwa baraka, kuongezewa katika umri wake, faliyasil rahimahu, na auunge undugu. Ndugu zangu katika imani, katika mazungumzo yetu ya leo tunapata mambo manne muhimu sana, mambo ambayo kama tutashikamana nayo basi riziki zetu zitakuwa nyepesi, mambo yetu yatakuwa mepesi, Allah subhanahu wa ta'ala atatutia baraka katika maisha yetu. Jambo la kwanza ni sisi kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni sisi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu ni sisi kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa yetu, na jambo la mwisho ni kuunga undugu. Ukiyafuata mambo haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutilia baraka katika riziki zako, atakukunjulia riziki zako, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezea umri wako, yani atautilia baraka umri wako katika maisha yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kumwamini, wenye kumcha, wenye kumwomba msamaha na wenye kuunga undugu, iwe sababu ya kukunjuliwa riziki zetu na iwe sababu ya kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.